Wewe kama unapenda sunna, Mtume sunna akasema tufanyeje? Maiti waliokosea tuyaache, wewe unataja hiyo. Wewe mtu wa sunna.
Na watu wanapinga kutajwa maovu ya watu wazushi, mtu anakataa kabisa, haifai bwana, watu wazushi maiti ya mtu akishakufa yatajwe mazuri yake tu. Si kweli. Mwanachuoni anaitwa Ibn Muflih ana kitabu chake kinaitwa Matalibu Uli Nuha, anasema kuna kundi jamun muhaqiquna, kuna kundi la wanachuoni wanasema kama mtu amejulikanwa kwa mambo ya bid'a wafujuri, mtu amejulikanwa kwa mambo maovu, mtu amejulikanwa kwa uongo, wanasema huyu mtu atasemwa hata baada ya nini? Ya kufa kwake. Kwa nini? Ili watu wachukue tahadhari na mtu huyo. Na ziko hadithi, mfano kwenye Sahihi al-Bukhari kuna siku lilipitishwa jeneza, hadithi mashuhuri kabisa. Jeneza la kwanza wakati linapitishwa, watu walifanyaje? Watu wakalisifia vizuri, fa athnau alaihi khairan, wakamsifia vizuri yule maiti. Likapita jeneza la pili, watu wakalisifia vibaya. Lile la kwanza wakati watu wamelisifia vizuri, Mtume akasema wajabat. La pili Mtume pia akasema wajabat. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, jeneza la kwanza limepita likasema vibaya, ukasema wajabat. Mtume akasema yule mliyemsifia vibaya amepata moto, na yule mliyemsifia vizuri amepata pepo, kwa sababu nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Sisi twajuana. Twa nini? Twajuana. Kwa hiyo mtu anajua bwana huyu fulani, bwana huyu mlevi, huyu mvuta bangi. Tumeelewana? Kwa hiyo kile kitakachosemwa manake nyinyi ni mashahidi. Mtume hakuwakataza, huyu ni maiti bwana, msinini. Kuna baadhi ya maeneo haifai kutaja mabaya ya nani? Ya maiti. Na iko hadithi pia ambayo inakataza hilo, lakini si kwa maana moja kwa moja haifai kutaja mabaya ya maiti, wala si moja kwa moja kwa maana watu wasitaje mazuri ya nani? Ya maiti. Kuna muda yanatajwa na kuna muda hayatajwi. Na iko kanuni ya kiusuli kama ilivyokuja kwenye kitabu kinachoitwa Al-Mahsulu fi Sharhi Safwati al-Usuli, wanasema idha taaradat al-maslahatani, ikiwa kuna maslahi mawili yatakinzana, quddimat al-amma ala al-khassa, basi lile kubwa litatangulizwa kuliko lile dogo. Kama mtu mfano ni msanii hapoteza watu wengi, hivi huyu jamani asisemwe, asitahadharishwe, nyimbo zake zisitahadharishwe? Lazima zitahadharishwe. Kwa nini? Kwa sababu tunapotahadharisha maslahi yanaenea kwa watu wote, ili watu wajue kwamba yule bwana alikuwa mchafu, yule bwana nyimbo zake hazifai, yule bwana alipoteza watu. Hivyo hivyo katika masala ya jarh na taadil, tumesoma mwanzo wa kitabu chetu kwenye mkadima kule, tumemsoma Abu Mikhnaf. Nani Abu Mikhnaf? Al-Kadhab. Shekhe ametuambia kuwa huyu bwana yuko na riwaya mia ngapi? 587, riwaya za uongo. Tushasoma riwaya ya kwanza kule kwa Abubakari, tushasoma riwaya ya pili kwa Umar, riwaya zake zikionyesha kuwa maswahaba walikuwa wanachukiana. Abu Mikhnaf anakuja na riwaya inayosema kuwa Umar anasema, nyinyi watu sita nendeni mkachague kiongozi, watatu akipinga wafanyeje? Uwa, kata shingo. Hivi kweli maneno haya yaseme Umar? Kwa hiyo huyu aliyekuja na haya maneno anaitwa nani? Kadhab, muongo. Utamsikia mtu huyu ni tariqatu Kadiria, tariqatu Tijania, tariqatu Nakshibandia, zote tariqa za mashekhe wao.
Hazina maana yoyote. Yaani hata shekhe akosee wala haambiwi. Haambiwi. Hapa Tanga ilikuwa kuna mashekhe hapa hawaswali swala ya jamaa. Walikuwa waswali swala ya jamaa. Yaani unamkuta shekhe amekaa kwenye kiti. Watu waswali swala ya jamaa, amekaa kwenye kiti. Shekhe, mbona uswali? Mimi naswali Madina kwa Mtume. Mimi naswali Maka. Mimi naswali Baitul Muqaddas. Yaani mtu yuko Tanga amekaa kwenye kiti eti asema anaswalia Madina. Kuhusu uongo. Basi lazima litajwe, watu waeleweshwe, watu wafahamishwe, wasiingie kwenye kosa lile, wala si kumsengenya maiti, kwa sababu uovu wake umewaathiri mpaka watu. Lazima usemwe, lazima usemwe pahala popote, wala hauwezi ukanyamaziwa. Kwa nini? Kwa sababu mkinyamaza, manake watu watakaokuja wataona ni jambo zuri, wanaiga. Mbainishe, mseme, sio sema jamani, sasa ameshakufa mimi siwezi nikasema, kwa sababu usipobainisha watu wataendelea kupita kule kule alikopita. Ile haitwi ghiba, kusengenya. Umeelewana? Bali pale kuna maslahi ambayo yanatarajiwa. Ule mwanamke alikuja kwa nani? Kwa Mtume, anaitwa Fatima binti Qais. Asema Rasulullah, kuna watu wawili wamenikosa. Mwana mmoja anaitwa Abu Jahmi, mwingine anaitwa Muawiya. Mtume akasema huyu Abu Jahmi dharabu, huyu anapiga sana, yaani huyu fimbo haiwi mbali, anapiga sana. Lakini huyu mwingine, huyu ni swaluku, huyu hana pesa. Ile haitwi ghiba, haitwi nini? Ghiba, kwa sababu ni maslahi.